Wasanii wa muziki wa taarabu Ali Star na Asia Shebe wote wa jijini Dar es Salaam wakiwa tayari wamewasili jijini Mwanza tayari kwa pambano lao litakalofanyika siku ya wanawake duniani Igoma jijini Mwanza. Mkurugenzi wa Taiwan Entertainment Steven Marwa anasema wanawake ni jeshi kubwa, kuandalia burudani ni jambo lisiloepukika.
Siku ya wanawake duniani ni siku moja kubwa sana. Kwa hiyo Taiwan tumeona haitapita hivi hivi, tumeona tuiandalie mwanamuziki wa taarabu Ali Star wakishirikiana na Aisha, na kwa sababu ni Taiwan ni hoteli inayopenda watu wake waweze kuburudika vizuri, pia vile vile na wanawake ni siku yao isiweze kupita bila kuwa na raha yao ya kutosha.
Lakini kwa nini Ali Star na kipi kimejificha nyuma ya pazia?
Ali Star ni mwimbaji wa taarabu mkongwe wa siku nyingi na ni mtu yuko kwenye market kubwa sana. Kwa hiyo tumeona Taiwan siku ya wanawake lazima tuweze kumleta Ali Star na Aisha wote washirikiane kwa pamoja ili wanawake waweze kufurahia siku yao.
Ali Star maarufu kwa jina la Babu Sharo na Asia Shebe wanaweka wazi juu ya mpambano wao.
Kwanza aliyetoa wazo la kunishirikisha na dada Asia ameona mbali, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi kama ninavyoonekana, muonekano wangu mimi ni mtu mzee, natarajia sasa hivi kustaafu. Sasa kupambana na dada mchanga kama hizi ni changamoto. Kwa hiyo ni vizuri sana kunikutanisha, na isitoshe jambo lingine ambalo nalifagilia sana, kesho ni siku ya wanawake. Sasa wangeniacha mimi mwanaume peke yangu, ningekuja kuvalishwa sidilia, haipendezi.
Kwa mara nyingine tena nimekuja tena kuwapa burudani nyingine tena, yaani zaidi ya zile mlizozizoea, kwa sababu kesho ni siku yetu ya wanawake, lazima tujiachie kwa raha zetu. Hakuna kama mama. Kwa kesho mje kwa wingi tofauti na mnavyokujaga, mje kupata burudani zaidi. Nadhani mnanijua nikiwa pale juu asilembi.
Hii ni mara ya kwanza kwa Ali Star kufanya onyesho la taarabu jijini Mwanza baada ya miaka 5 kupita, wakati Asia Shebe hii ni mara yake ya tatu kufanya onyesho la kimuziki wa taarabu kwa siku za hivi karibuni. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.